Now, residents of Kajire village in Taita Taveta have impounded over 180 livestock grazing illegally in their farms, denying their animals pasture, blaming their leaders for ignoring them, as Hezron Kimari reports from Kajire.
Some time now, residents of Kajire in Sagala location in Voi sub-county in Taita Taveta County have been complaining over illegal grazers who have been grazing within their farms. And today we'll be speaking to a number of residents here, maybe to share with us what has forced them to the extent of flushing out a number of livestock and goats. And now we'll be joined by one of the residents. Pengine karibu katika KTN News, tuambie majina yako na nini hasa kimeweza kupelekea hadi kufurusha mifugo hawa.
Kwa majina ni Joyce Chao, mkazi wa Kajire. Hii mambo ya siku ya leo tumeifanya kuwa ya kuondoa hao wanyama wa mfugo wa mtu binafsi kutoka kwa pori letu ambapo waliingia ikiwa sisi wenyewe hatujui, na haswa haswa wameharibu sana pori letu, hata mifugo zetu zinakosa nyasi ya kukula. Wenye wanahusika na ng'ombe kuto kuja kutuona ili ya kwamba tujue waliingiaje pale, maana hatujui waliingia kivipi, na waliingia wakakaa kabisa wakakita.
Tumekuwa tukitoa hata zingine tukishirikiana na administration, lakini leo hii administration hatujawaona na wana ufahamu wa mifugo hii kuwa hapa. Sasa sisi tunashangaa kwa sababu gani? Tuliwaambia na tumewaambia mara ya pili na ya tatu. Sasa tumeanza sisi wenyewe kuchukua jukumu ya mwisho, lakini sababu sisi ni wapenda amani, wakaaji wa Kajire, ndio sababu tumezileta paka hapa. Mwenyewe akuje achukue mifugo yake hapa na tumwambie mifugo yake hatutaki. Mnyonge apatiwe haki yake, na haki yake na haki ya mnyonge ni kupatiwa haki ya shamba yake. Hata kama mifugo yake ni kidogo, aachiwe afuge ile mifugo yake, lakini sio mtu mgeni kule kutoka mahali ametoka. Akija hapa ni kujigamba, na anasema yeye huko kwa ofisi zingine juu anajulikana, hakuna hatua yoyote atakayochukuliwa.
Sawa, acha nimalizie na mzee hapa. Pengine Songa, tuambie swala hili la mifugo kwamba kama ni mwenye mgeni amekuja eneo hili atakuwaje ameingia tu bila kuwa na mwenyeji? Je, kuna wenyeji ambao hamwajui pengine ndio wanamkaribisha na nyinyi hamfahamu?
Kwa majina mimi naitwa Duncan Ngari, ni mzee wa mtaa wa kijiji cha kwa Kidola hapa Kajire. Hii mifugo imekaa hapa zaidi ya miezi miwili na tumepeleka malalamisho kwa serikali, tumeenda mpaka kwa DO, anajua hii maneno ya hii mfugo, na ikaenda ni mpaka nikatumana vijana waende wahakikishe kweli hiyo mfugo iko huko, na kutuma wale vijana walishikwa. Hii huyu mtu kuja, inaonekana kuna mtu wa hapa hapa ambaye ameshirikiana naye.
Bado mko na nafasi ya wachungaji wakuje pengine, ama hamtaki kabisa?
Hatutaki, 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 hatutaki kabisa, kwa sababu saa hii tunajua kabisa hali ya ukame, na ng'ombe zetu zilikufa sana juzi kwa sababu ya ukame, na bado nyasi haijatoka. Kwa hivyo saa hii ile kitu kidogo tuko nayo ni ya ng'ombe zetu. Sisi hatuna nafasi kwa sasa.
Well, as you have heard, those are just some of the sentiments of residents here in Kajire are raising concerns over illegal grazers. And now they're calling upon the government and leaders to intervene, and especially now when the country is being ravaged by climate change. Reporting for KTN News from Kajire, I'm Hezron Kimari.
Now, the Special Economic Zone in Naivasha requires 4.5 billion shillings to be operational.